Wengine kati yetu tunamjua zaidi Samsoni kuliko mwamuzi mwingine yeyote katika taifa la Israel. Biblia inatuambia hadithi ya maisha yake tangu mwanzo hadi mwisho. Samsoni alitengwa mapema toka tumboni mwa mama yake kwa jukumu la kumtumikia Mungu na kutimiza kusudi lake. Huwezi kupinga kwamba Samsoni alitumia maisha ya ujana vibaya. Hakuwa mwana msikivu kwa wazazi wake. Pamoja na ujinga wake wote, lakini kusudi la Mungu juu yake lilikuwa pale pale. Kijana huyu shujaa mteule wa Mungu ametoka wapi hasa? Ilikuwaje hadi akazaliwa na kuchaguliwa kuwakomboa watu wa Israel katika mikono ya Wafilisti? Kaa nami katika mkasa huu wa ukweli ili uweze kukijua kisa na hadithi nzuri ya kusisimua ya mapenzi na usaliti kuhusu Samsoni na mwanamke mrembo Delilah. Baada ya Gideon kufa, Waisrael waliendelea katika mzunguko wao wa kutenda dhambi, kuteseka, kutubu na kuanza upya tena. Biblia inatuambia kwamba Mungu asingeweza kusimama na kuona wanawake wakiteseka. Kila wakati wana wa Israel walipogeuka na kutubu, Mungu aliwasamehe na alimtuma mkombozi kuwaokoa. Kwa sababu Waisraeli waliendelea kumwasi Mungu na walikuwa hawasikii, Mungu aliwaruhusu Wafilisti kuwateka Waisraeli. Wafilisti walitawala juu ya wana wa Israel kwa miaka 40. Hali ilipokuwa tete, wana wa Israel walilia tena na kuomba msamaha kwa Mungu. Wakalia na kusaga meno. Mungu akasikia kilio chao na akadhamiria kuwakomboa katika mikono ya Wafilisti. Kulikuwa na mwanamume Mwisraeli aliyeitwa Manoa. Mkewe hakuweza kupata watoto. Siku moja malaika akamtokea mkewe Manoa. Malaika akamwambia atapata mtoto wa kiume na mtoto huyu atakuja kuwakomboa Waisraeli kutoka katika mateso ya Wafilisti. Nataka ujue kwamba mtoto huyu aliyetabiriwa ndiye Samsoni. Tayari alikwisha tengwa kwa ajili ya kazi maalumu. Jambo hili linamuunganisha mama yake pia. Ile hali ya kuteuliwa na Mungu kubeba ujauzito wa mtoto mteule kinamweka mama huyu katika hadhi ya juu kama mteuliwa. Alipewa taarifa nzuri na malaika za kupata mtoto mwanamume. Watu kama hawa waliotengwa na kuchaguliwa maalumu walijulikana kwa jina lao Nazarite, ikimaanisha mtu aliyetengwa ili kumtumikia Mungu au kutimiza kusudi la Mungu, na walipaswa kufuata masharti makali. Kulikuwa na sheria tatu ambazo Nazarite alipaswa kufuata. Moja, ajitenge mbali na kutotumia divai na vileo vya zabibu. Mbili, hawakuruhusiwa kukata nywele zao hata kidogo. Na tatu, walitakiwa kukaa mbali na maiti. Mama yake Samsoni aliyafuata yote haya hadi pale alipomzaa mtoto wake wa pekee. Mtoto huyu pia alipaswa kuyafuata masharti yote haya. Wazazi wa Samsoni walikuwa ni wacha Mungu na wenye maono mazuri. Lakini kama tujuavyo, Samsoni alikuwa mtoto mtukutu na si msikivu. Wazazi wake hawakuweza kumfanya aoe msichana mzuri wa kabila la Israel. Nadhani tunajua kilichotokea na kumpata Samsoni baada ya kukiuka maono ya wazazi wake. Pengine ilikuwa ni kusudi la Mungu yote haya yatokee. Hadithi yetu inatukumbusha kwamba Samsoni na Delilah ni wapenzi wawili wenye historia mashuhuri na ya kusisimua zaidi. Labda kwa sababu wawili hawa wametupa kesi mashuhuri ya kila kitu ambacho kinaweza kwenda vibaya katika mahusiano ya mapenzi, hasa usaliti. Katika sehemu ya kwanza ya hadithi yetu inasema maisha ya Samsoni kama kijana shujaa na mwenye nguvu. Kabla ya Samsoni kuwa shujaa, alikuwa mwana mpotevu. Alikuwa kijana asiye na uzoefu, mume mwenye hasira za ovyo ovyo za kulipiza kisasi, na roho iliyopotea ilisukumwa na ukuu wa nguvu zake mwenyewe. Maisha ya Samsoni yakazidi kuelekea kubaya pale yalipogubikwa kwa kumpenda msichana mrembo wa kabila la Filisti kwa jina Amara.
Ingawa Biblia haijataja jina la mke wake wa kwanza Samsoni, tafiti zinadai alijulikana kwa jina hili la Amara, ambaye anakuwa mke wa Samsoni hapo baadaye. Haikuishia hapo. Maisha ya sehemu ya pili hadithi ya shujaa huyu yaligubikwa na penzi zito la mwanamke mrembo Delilah, ambaye anakuwa chombo kikuu cha usaliti na uharibifu wa Samsoni, na hapo hapo ufunguo wa ushindi wa kustaajabisha kwa Samsoni ambao utakumbukwa na vizazi na vizazi. Delilah anakuwa ndiye mwanamke pekee katika maisha ya Samsoni ambaye alitimiza hatima yake. Kipindi Samsoni anakutana na Delilah, tayari alikuwa amefunga ndoa ambayo ilimpa maumivu makubwa ya usaliti kutoka kwa mkewe Amara. Ilikuwaje? Baada ya Samsoni kufikia utu uzima, akiwa katika matembezi yake katika mji wa Timna, alimuona mwanamke mrembo kwa jina Amara, naye akavutiwa naye. Mwanamke huyu alikuwa Mfilisti. Samsoni aliwaambia wazazi wake kwamba alitaka kumwoa. Badala yake, wazazi hawakutaka mtoto wao aoe kati ya wasichana wa Kifilisti. Wazazi wakamsihi atafute mwanamke yeyote kati ya mabinti wa Kiisrael. Mungu alikuwa amewaambia na kuwaagiza wana wa Israel wasioe yeyote katika watu kutoka nchi ya Kanaan. Hii ni pamoja na Wafilisti. Lakini Samsoni akamwambia baba yake, nipatie huyo mwanamke awe mke wangu, kwani ndiye sahihi kwangu na nimependezwa naye. Aliwazonga wazazi wake mpaka akafanikiwa kumwoa binti wa Kifilisti. Wakiwa katika siku za sherehe ya ndoa, Samsoni aliwapa fumbo au kitendawili jamaa za mkewe. Je, kwa nini Samsoni aliwapa kitendawili jamaa za mkewe na wageni waalikwa? Samsoni alikuwa anajaribu kuthibitisha kwamba alikuwa mwerevu kuliko watu hao. Ilikuwa ni ufahari kwake kuzunguka mjini huku watu wakimzungumzia kwamba amewashinda Wafilisti kwa mtego wa kitendawili, na kila mtu angejua jinsi alivyokuwa kijana mwerevu. Lakini jambo lake halikutimia. Mkewe alimsumbua kila siku apewe siri ya jibu la kitendawili hicho. Ili kutimiza lengo lake alilotumwa na nduguze. Amara alilia sana kwa siku 7 kwa machozi ya kinafiki, akimlaumu mumewe kwamba hampendi na hajali furaha yake, na kama anampenda basi ampe jibu la kitendawili. Mkewe akajibebisha ipasavyo kwa mumewe. Hatimaye anafanikiwa kupewa siri na mumewe, na kwa siri hiyo anasaliti imani ya mumewe kwa kutoa siri ya jibu la kitendawili kwa watu na jamaa zake. Ufahari wa Samsoni ukaanguka chini. Jambo hili la usaliti lilimkera sana Samsoni na kumfanya auue Wafilisti 30 na kuwapora mali zao ili alipe deni la kitendawili chake kuteguliwa. Ilikuwa ni kamari aliyoicheza kati yake na nduguze mkewe, kwamba endapo Wafilisti hao watafanikiwa kukitegua kitendawili hicho ndani ya siku 7, basi atawalipa kwa kuwapa mavazi 30 ya kitani. Kwa hasira aliondoka kwa mkewe na kurudi nyumbani kwa babake. Alipoondoka tu, mkewe aliozwa kwa mwanaume mwingine wa Kifilisti ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu wa Samsoni. Baada ya muda fulani, Samsoni alimmisi sana mkewe na alirudi kwa wakwe zake ili kumuona mkewe. Hata hivyo haikuwezekana kwa kuwa baba mkwe alimwambia tayari mkewe alikwisha ozwa kwa mwanaume mwingine. Jambo hili lingine la usaliti lilimkasirisha sana, na kwa hasira zake za mkizi zilizojaa kisasi, Samsoni akaishia kuyachoma moto mashamba ya ngano na mashamba ya mizeituni ya Wafilisti. Kitendo hiki kiliharibu kabisa mazao ya Wafilisti, ambacho ni chakula cha mwaka mzima. Wakati Wafilisti walipogundua kuwa Samsoni ndiye aliyehusika na tukio hili, walikwenda moja kwa moja na kulipiza kisasi. Wakamuua mkewe pamoja na baba yake kwa kuwachoma moto. Jambo hili lilimkasirisha zaidi Samsoni, hata akaua maelfu ya Wafilisti kwa kipande cha mfupa wa taya ya punda. Hili lilikuwa jambo jema kwa Waisraeli ambao walifurahia chochote kilichowafanya Wafilisti kuzidi kuwa dhaifu katika utawala wao.
Na toka hapo kwa tukio la kuua maelfu ya Wafilisti, Samsoni akawa mwamuzi rasmi na wa mwisho kwa taifa la Israel dhidi ya utawala wa Wafilisti. Na hii ikawa ni sehemu ya kwanza ya safari ya maisha yake ya ukombozi wa wana wa Israel dhidi ya ukatili wa Wafilisti, huku akiugulia maumivu na usaliti wa kimapenzi katika maisha yake. Cha kustaajabisha zaidi, shujaa huyu hakujifunza kutokana na makosa yake. Katika hadithi yetu ya sehemu ya pili ya maisha ya Samsoni, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuponyoka kifo huko katika mji wa Gaza na kukimbilia katika bonde la mji wa Soreki, na ndipo huko macho yake yanakutana na mwanamke mrembo kwa jina Delilah. Anampenda mwanamke huyu wa Kifilisti mwenye historia mbaya hapo nyuma, kosa lile lile alilofanya mwanzo. Samsoni alikuwa ni kijana mbishi na hakuwahi kuwasikiliza wazazi wake kwa ushauri. Maisha yake mengi ya ujana alikuwa akifanya mambo ya kijingajinga. Hakujali hata sheria za Mungu alizoelekezwa na wazazi wake. Pamoja na matendo yake yote ya ajabu ajabu, Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi ndani ya Samsoni na kumlinda kila mara. Hakuwahi kumwacha. Samsoni alimpenda kwa dhati Delilah, lakini mwanamke huyu wa Kifilisti hakuwahi kumpenda Samsoni zaidi ya kumtumia kwa manufaa yake mwenyewe. Na ndio maana historia ya mahusiano ya wawili hawa imekuwa kama funzo. Wanathiolojia na wanafalsafa wameweza kuchambua na kulinganisha upendo wa mahusiano ya Samsoni na Delilah kwa kuangazia katika maisha ya wanadamu wa sasa, hasa katika upendo, usikivu, utii, heshima, mahusiano na usaliti. Kwa kosa hili la kujirudia linamfanya Samsoni kujitumbukiza kwa mwanamke wa mjini. Kwa ujanja na werevu wa mrembo huyu wa Kifilisti, Samsoni alikipata cha mtema kuni ambacho alikuwa akikitafuta. Delilah amepewa majina mengi mpaka sasa. Anaonekana kama mwanamke mrembo sana aliyempagawisha na kumlegeza Samsoni. Mwerevu, msaliti, mshawishi, mjanja, na jina baya zaidi ameonwa kama Femme Fatale. Mapenzi yake hayakuwa ya dhati. Yangekuwa ya dhati, asingefanya alichokifanya. Delilah alijawa tamaa na kusahau yote. Mahusiano ya Samsoni na Delilah yalikuwa ni nafasi kubwa kwa watawala wa Kifilisti ambao walichoshwa na ushindi wa Samsoni kila mara walipotuma maelfu ya majeshi kwa ajili ya kumuua. Waliishia kupigwa na kuuawa wenyewe. Samsoni alikuwa amekufa ameoza kwa mrembo Delilah, na ndio maana alilegezwa haraka iwezekanavyo na mwanamke huyu, hatimaye kutoboa siri ya ukuu wa nguvu zake. Watawala wa Filisti walimwendea Delilah na kumshawishi ambane mpenzi wake mpaka ajue siri ya ukuu na nguvu zake na jinsi wanavyoweza kumshinda. Walimwahidi Delilah zawadi ya fedha nyingi sana endapo atafanikiwa jukumu alilopewa. Kama ilivyokuwa kwa mkewe wa kwanza, Delilah alianza kumsumbua Samsoni na kumuuliza maswali mengi juu ya siri ya ukuu wa nguvu zake. Jaribio la kwanza alikufanikiwa kwa sababu Samsoni alimdanganya mpenzi wake Delilah juu ya ukuu wa nguvu zake kwa kumwambia kwamba akifungwa na kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka basi atakuwa dhaifu na Wafilisti wangeweza kumkamata. Lakini haikuwa hivyo. Jaribio la pili nalo likakwama kwa sababu Samsoni alidanganya tena juu ya ukuu wa nguvu zake. Alimwambia mpenzi wake akifungwa kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, basi ndipo atakuwa dhaifu. Lakini haikuwa hivyo. Delilah hakukata tamaa. Alizidi kumbembeleza mpenzi wake ampe siri. Jaribio la tatu halikufaulu pia. Samsoni alimwambia Delilah Wafilisti wakivifunga vishungi 7 vya nywele zake katika mtande wa nguo, basi atakuwa dhaifu na watamkamata. Ikawa ni uongo pia. Ndipo Delilah alipoangua kilio na kumwambia mpenzi wake ampendi na moyo wake haupo naye, na amekuwa akimdhihaki kwa uongo mara 3 mfululizo. Je, ni upendo gani huu alionao? Huu ulikuwa ni mtego wa Delilah. Alizidi kumsumbua siku hadi siku, na mwishowe Samsoni, mwamuzi wa wana wa Israel na shujaa aliyeua maelfu ya Wafilisti, alilegea taratibu na kufa moyo kwa maneno ya Delilah.
Hatimaye Samsoni alimwaga siri zote na yaliyokuwa moyoni mwake kwa kumwambia Delilah wembe haukupita juu ya kichwa chake kamwe, na amekuwa mteule wa Mungu tangu tumboni mwa mamaye, na punde tu akinyolewa nywele zake basi atakuwa dhaifu kama wanadamu wengine. Mwanamke huyu msaliti alipoona mpenzi wake ameweka mambo yote hadharani, alituma mtu haraka ili aende akawaambie wakuu wa Wafilisti kwamba kazi yake imekamilika na tayari anaijua siri ya ukuu wa nguvu za Samsoni, hivyo wahi haraka waje wamkamate. Alimbembeleza Samsoni na kumlaza mapajani mwake. Kisha akamuita mtumishi kuja kumnyoa vile vishungi 7 vya nywele vilivyokuwepo katika kichwa cha Samsoni. Baada ya Delilah kufanya tukio hilo na baada ya Wafilisti kukaribia, alimshtua usingizini mpenzi wake kwa kumwambia, kimbia, Wafilisti wanakuja. Na punde Samsoni aliposhtuka na kutaka kukimbia, hakuweza, kwani Bwana Mungu tayari alikwisha mwacha peke yake. Wakamkamata, wakamtesa na kumng'oa macho. Wakamchukua hadi mji wa Gaza. Akiwa gerezani, walimfunga na minyororo ya shaba na kumtumikisha kwenye mashine ya kusukumwa na mtu kusaga ngano. Kazi ya Delilah ilifanikiwa kama hivyo. Alipewa pesa yake na hakuna ajuaye alipoishia. Maandishi ya Biblia hayakuendelea kuandika juu ya maisha ya Delilah baada ya Samsoni kukamatwa. Hakuna ajuaye nini kilimpata mwanamke huyu katili na msaliti. Hata hivyo, kadri muda ulivyosonga huko gerezani, nywele za Samsoni zilianza kukua tena. Wakati huo Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea Dagoni ambaye ni mungu wa Wafilisti dhabihu za shukrani. Walifurahi. Walisema mungu wao amewasaidia kumtia mikononi Samsoni, adui wa muda mrefu. Walipokuwa wakisherekea katika ukumbi mkubwa sana, wakaona ni vyema wamlete Samsoni mbele ya umati wa Wafilisti ndani ya ukumbi huo ili wamdhihaki na ili awachezee. Basi Samsoni akaletwa kutoka gerezani, akawatumbuiza. Akiwa katikati ya ukumbi, alimwomba kijana mmoja aliyemleta amruhusu azipapase nguzo kuu za ukumbi ule ili apate kuziegemea. Pengine ilikuwa ni ujanja na mbinu za Samsoni. Ukumbi ule ulikuwa umejaa watu zaidi ya 3,000 wakimtazama Samsoni akicheza. Kwa uchungu mkuu na kwa kilio cha unyenyekevu na majuto, Samsoni alimuita Mungu, akamwambia amkumbuke kwa mara nyingine tena na amtie nguvu japo mara moja tu, ili apate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yake mawili. Kwa nguvu za ajabu alizishika nguzo kuu za ukumbi ule na kusema maneno yake ya mwisho, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Kisha akainama kwa nguvu zake zote, akazisukuma nguzo hizo na kuzidondosha. Tukio hili liliua Wafilisti wote walikuwemo ndani ya ukumbi ule. Nduguze na watu wote wa nyumba ya babake walikuja katika eneo la tukio na kuutwaa mwili wa Samsoni. Alizikwa katika kiwanja cha babake. Samsoni alikuwa mwamuzi wa mwisho wa wana wa Israel na alihudumu jukumu lake kwa muda wa miaka 20. Haijulikani alikufa akiwa na umri wa miaka mingapi. Biblia haijaandika, lakini wanathiolojia na wachunguzi wanakadiria kuwa alianza majukumu yake akiwa na miaka 20 hivi. Hivyo ukijumlisha na miaka 20 ya utawala wake, anakadiriwa kufa akiwa na miaka 40 na kuendelea. Hadithi ya Samsoni ni hadithi yetu. Achilles heel wetu ni Delilah. Ni udhaifu unaosababisha au unaweza kusababisha mtu kushindwa. Umewakilishwa vyema na Delilah. Delilah ni ile tabia mbaya na ukaidi ambayo tunaendelea kuiangukia wakati tunaona kabisa madhara yake. Kuna muda tunatupa kando kanuni zetu zote za kiroho, kupuuza kila kitu busara yetu na akili iliyotuambia. Tunajikuta tunajisalimisha kwa mara nyingine tena katika vifungo vinavyoporomosha maisha yetu na ustawi wetu. Hadithi ya Samsoni haina mwisho mzuri, lakini ina mambo ya kweli ndani yake. Tunapoendelea kuishi kwa njia ya sisi tunavyotaka, inaumiza wengine na sisi wenyewe. Jua kwamba ni Mungu aliyempa Samsoni nguvu, lakini Samsoni alisema nini?
Nimefanya mimi kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Samsoni alichukua utukufu wote, tena kwa kiburi chake. Samsoni hakugeuza mawazo yake kwa Mungu. Alijikweza kupita kiasi, wala hakumtosha Mungu. Hatimaye Mungu alimwacha, akatiwa mikononi mwa Wafilisti. Ikiwa tu kama Samsoni hatuzingatii maonyo na maono ya Muumba wetu, mambo yetu binafsi kama familia, ndoa, mahusiano, biashara, uongozi na kadhalika yataendelea kuwa mabaya siku hadi siku. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Bila shaka nimekusimulia hadithi nzuri ya upendo uliopotea na kupelekea usaliti kati ya Samsoni na mpenzi wake Delilah. Kuna mengi ya kujifunza. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.